Kwema?
Kwema naambia.
Mambo mengine.
Fresh.
Naona umekula. Leo umependeza.
Sio leo, mimi kawaida yangu kupendeza.
Au tunasubiri kikao cha bodi ya ligi pamoja na Young Africans?
Wote tulikuwa tunasubiria tujue kinini ambacho kimejiri kwenye kikao hicho, na wao yes, umeona tumeshaona kilichojiri. Yanga Afrika wamekuwa na msimamo wao ule ule kwamba hawatocheza, lakini bodi ya ligi pia nao wamekuwa na msimamo wao ule ule kwamba mechi iko pale pale, hakijabadilika chochote.
Nataka Young Africans avyoeleza CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema matakwa hapo manne Young Africans ili icheze dabi ya Kariakoo. Kwanza bodi iwe huru. Kwanza umelipokea?
Bodi ni huru hata hivyo. Bodi ni huru, sawa, sio wanazungumzia uhuru gani, kwa sababu sisi tunajua bodi ni chombo huru ambacho kinajiendesha chenyewe, ambacho kilianzishwa kwa ajili ya kusimamia vilabu na kusimamia ligi kuu ya Tanzania bara, kanuni na miongozo ya ligi kuu Tanzania bara kwa vilabu, maana yake kusimamia mpira. Na wenye bodi ni vilabu vyote 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu. Ndio kila klabu kina mjumbe mmoja ambaye anawakilisha bodi, anawakilisha klabu yake kwenye bodi. Hata hao Young African ambao wanagomea dabi nao pia wana mjumbe wao. Kwa kuigomea dabi, kwa kutokuwa na imani na bodi ya ligi, maana yake pia hawana imani na mjumbe ambao wameweka kwenye bodi ya ligi. Matakwa ya kutaka CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru, Almas Kasongo hana mantiki na hana mashiko kwa Young Africa, ni matakwa ya kipuzi.
Almas Kasongo.
Lakini matakwa ya kusema kwamba katibu Wilfred Kidao ajiuzuru ni matakwa ambayo hana kichwa wala miguu. Matakwa kusema kwamba bodi ya ligi iwe huru pia hana mashiko nayaona.
Kamati ya masaa 72.
Lakini pia matakwa kwamba Steven Mguto ambaye anaongoza kamati ya masaa 72 ajiuzuru na kamati yake yote pia hayana mashiko kuna ile ambayo inaendelea. Kikubwa ni kwamba Yanga Afrika wamekosa hoja ya msingi ya nini wanachotaka. Ni kama mtoto mdogo hajui anataka nini kwa maisha yake. Ndio Yanga Afrika. Kikubwa waache mbwembwe, waache tantanta. Wao sio wanasiasa, wao ni viongozi wa mpira wa miguu, na klabu ya Yanga ni klabu ya mpira wa miguu, sio klabu ya sio bendi ya muziki au bendi ya tarabu, kwa mazira kwamba wao wanarushiana vijembe, isipokuwa wanatakiwa mpira uchezwe on pitch, uchezwe kwenye uwanja. Ni klabu ya mpira wa miguu ambao kazi yake kubwa sana ni mpira uchezwe kwenye uwanja wa miguu. Haya yanayoendelea ni mazingaombwe na comedian ambazo tunaziona.
Haya, anafanyaje?
Yanayoendelea ni mazingaombwe na comedian ambazo za majukwaa. Kwa mfano, kikao cha bodi ya ligi kinaendelea Yanga Afrika bodi ya ligi. Najiuliza swali, mashabiki wa klabu ya Yanga walikwenda pale kufanya nini? Kuna ofisi za watu. Leo ni work day, ni siku ya kazi. Kuna lile jengo la NSSF pale Ilala, ni jengo ambalo lina ofisi nyingi. Kuna ofisi ya NSSF Temeke pale, kuna ofisi ya NSSF Ilala, kuna makampuni mbalimbali yamepanga katika lile jengo ambalo of course shughuli za kiserikali na za utoaji huduma za kijamii zinaendelea. Leo kuna wehu wasiokuwa na kazi wamekwenda pale kupiga kelele, hey, hatuchezi, hatuchezi.
Hatuchezi.
Maana yake wanaharibu utaratibu, wanavurugia watu kazi zao, wanapigia watu kelele ambao wanaendelea kuna kutoa huduma. Kwa hiyo jambo lile mimi siliafiki na sio jambo jema. Ukiangalia hawakupaswa kufanya vile mashabiki wa Yanga Afrika. Walioitwa sio mashabiki, wameitwa klabu yao na viongozi wao waende kwa ajili ya kufanya kikao ambacho mwisho wa siku kije na statement maalum wao. Yes, dabi ya Kariakoo, statement maalum imetoka kwa staili hii. Leo unakwenda unazungumzia swala la mashabiki kujitokeza pale mbele. Zile ni fujo kama zile zilivyo fujo za watu wengine. Magenge ni magenge ya wahuni kama alivyo magenge ya wahuni mengi.
Mwalimu Yanga.
Yaani magenge ya wahuni, yaani magenge ya wahuni kama magenge mengine ya jinsi yalivyo.
Godi Yanga.
Unapiga kelele, kuna ofisi za umma, kuna ofisi za serikali, kuna ofisi za watu binafsi wakiendelea kufanya shughuli zao za kuhudumia jamii. Inakuwa sio sawa sawa. Mimi nitaraji kwa sababu viongozi wao walikuwa wako pale, wanataka kuniambia Mwalimu Yanga, Godi Yanga, Movich, yule Kevo, na watu Kizinga na Uchebi wa Yanga na wengineo.
Kizinga.
Ina maana hawaamini viongozi wao waliowapigia kura kuna mkutano mkuu na kuwachagua. Maana yake unazungumzia Excom, kamati tendaji ambayo yupo Rais Ngai, kuna makamu rais Arafat Haji pamoja na wakina Ali Kamwe na viongozi wengine, Andre Mtini na wengine.
Arafat Haji.
Ina maana hawaamini viongozi wao mpaka na wao wawepo kushuhudia kile ambacho kinazungumzwa. Ni utovu wa nidhamu wa kutokuamini viongozi wao. Kikubwa hawakufanya kufanya hivyo, ilikuwa ni vurugu. Sisi tunawaambia tu dabi iko pale pale na haina kipengele. Tarehe 15 mimi Dr. Mohamed Hamis na wenzangu wana Simba wengine wote, wana Simba tarehe 15 tutakuwa tuko uwanjani kushuhudia dabi ya Kariakoo, na kama hatokuja alama tatu tutapewa na bodi ya ligi na TFF, tutapewa alama tatu pamoja na goli tatu ambazo zitatufanya obvious kutangaza ubingwa siku hiyo ya mchezo wa tarehe 15 wa dabi ya Kariakoo saa 11 jioni pale Benjamin William Mkapa.
CEO wa bodi ya ligi naye amesikika akisema dabi ipo pale pale.
Yes, hiyo ni CEO wa mpira Almas Kasongo, na nimwambie tu ni muha mwenzangu yule wa Kigoma kwamba CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, ili tuutibu mpira wa nchi hii, tuwatibu watu ambao wamezoea kudeka. Unaona vizuri? Shikilia hapo hapo.
Yanga anadeka.
Wanadeka sana. Dabi iwepo pale pale, na yeyote ambaye hatakuja uwanjani Almas Kasongo, usimuonee mtu haya. Fyeka alama tatu, mnyang'anye magoli matatu, chukua alama 15, cheza mpira wa miguu uendelee. Ligi inatakiwa iishe, na
Wenyeji wenu Young Africans mpaka sasa hivi hajatangaza viingilio wala uwanja wa kucheza mechi.
wasipotangaza viingilio, bodi ya ligi nao mamlaka kutangaza viingilio. Hilo sio tatizo. Na tayari imeshatangaza venue ya uwanja itakuwa ni Benjamin William Mkapa, na muda ushapangwa ni saa 11 jioni. Kwa hiyo wana Yanga viingilio vitapangwa bodi ya ligi.
Viingilio.
Na bahati nzuri Kaimbo Imanda alinukuliwa akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari, akasema wale ambao walikaa tiketi tarehe 8 mwezi wa 3, tiketi zile zitatumika kwenye mchezo huu unaofuata wa dabi, na ambao hawajakata watatoa taarifa ya viingilio itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo tunasubiri mpaka kufikia jioni, huenda bodi ya ligi watatoa viingilio kuelekea mchezo unaokuja. Sisi tunacheza, sisi ni klabu ya mpira wa miguu, sio klabu ya mazingaombwe. Yanga ni klabu ya mazingaombwe na klabu ya comedian siku hizi, ndio maana unaona wanaleta uchale mwingi kwa vitu ambavyo vinaulisiwa.
Wanataka haki.
Haki ipi wameenda kwenye haki ambayo kuna chombo ambacho walikuwa wanakiamini kutoka haki, chombo cha kasi umeferi. So unataka haki gani tena? Wewe umeenda mahakamani kumshtaki mimi, umeferi, unataka haki tena? Umeenda mahakama rufaa umeferi, unataka uende wapi? Lazima ukubali na uhalisia. Yanga wanatakiwa wajitathmini kuanzia viongozi wao, mashabiki wao na watu wote wanaoongoza Yanga wanatakiwa wajitathmini. Yule aliyesema Yanga Afrika pale wawili tu ndio wenye akili, unafikiri alikosea?
Haji Sunday Manara.
Hakukosea kabisa. Wewe unaona yaendelea, sema si uchare huu. Huu ni uchare. Kwa hiyo cha msingi hata bodi ya ligi kuwaita leo Yanga hawakupaswa kuwaita kabisa. Walipaswa watoe, washatoa ratiba basi wasubirie, wapange kabisa mchezo, waandae mazingira ya mchezo, waandae press conference tarehe 14. Wasipokuja sawa, tarehe 15 timu inaenda uwanjani, refari wanakuwepo, kamisa anakuwepo, kinapulizwa. Dr. Mohamed Hamis anashangilia ubingwa mpya.
Nataka busara dokta.
Busara gani wewe bwana kwa watu ambao hawataki? Wewe unamsikia makamu Arafat Haji anavyosema hapa wananchi sijui nini, daima mbele nyuma mwiko, hatuchezi.
Tucheze.
Mambo gani hayo? Wewe kiongozi sasa wa juu unaona kwa ni sehemu ya kuchochea vurugu, uchochezi, hutufai kabisa.
Wanasimama na kauli ya mashabiki zao.
Kuna watu pale hawafai kuwa viongozi wa mpira wako Yanga, kama Arafat Haji na engineer, wale hawafai kuwa viongozi wa mpira pale.
Kama yupi? Wanafaa kuwa wapi?
Wale wanatakiwa kuwa wakaongoza familia zao, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi ambaye utumie hekima na busara ukachochea watu. Unafikiri sisi viongozi wetu
Injinia na yeye hajakuwepo kwenye kikao leo.
si ndio kawatuma?
Za ndani za dokta.
Wale wote wamekwenda kwa sababu ya engineer. Unaona nzuri? Wewe unasemaje bodi ya ligi ivunjwe? Wewe nani? Yaani wewe ligi ina timu 16. Timu wanachama 16. Wewe timu moja umegomea, unataka bodi ya ligi nzima ijiuzuru. Wewe nani wewe? Ina maana wewe ndio unataka upange watu. Yaani Yanga, maana yake Yanga anataka apange watu kwenye bodi ya ligi ambao yeye anawamudu. Yaani yeye ni remote control imekaa juu pale, kazi yake kuiremote bodi ya ligi. Haiwezekani. Na niwaambie tu wana Simba wenzangu, dabi ya Kariakoo tarehe 15 ikiahirishwa, na sisi tutaitisha press conference kubwa.
Wakijiuzuru wana rudia tena.
Nakwambia hivi, dabi ya tarehe 15 ikiahirishwa, na sisi tutaitisha press conference kubwa ya kuutibu mpira huu wa miguu. Tunasubiria. Hakuna kuahirishwa dabi ya tarehe 15. Tunataka haki, watu waje uwanjani wacheze.
Kwa ikielishwa wenyewe mnagoma.
Babu, kama kawaida. Yes, umeshindwa kuwa msimamo.
Kwa ubao ubwela.
Nakwambia wakiahirisha tarehe 15 dabi ya tarehe 15, nitakuwa mtu wa kwanza kumobilize watu na sisi tugomee.
Na watu wajiuzuru.
Nakwambia nitakuwa mtu wa kwanza, ndio atanifungia vizuri sasa, nakwambia taarifa yako. Nitakuwa mtu wa kwanza mimi kumobilize watu. Bwana, na sisi hatuchezi dabi tena.
Simba nyinyi sina busara Simba.
Mimi nakwambia hatuwezi kubali upuzi ule mfano Yanga. Yanga kina nani Yanga? Yanga timu ya kawaida sana hii. Wanataka waweke watu wao bodi ya ligi pale ambao wanaona wanaweza kuamudu wawatishe. Hatutaki upuzi kama huo. Tunataka tutibu mpira wa nchi hii. Huu mpira wa nchi upo kwa ajili ya watu wote wa Tanzania wote, vilabu vyote na sio Yanga Afrika peke yake.
Yanga kawaida. Yanga kawaida.
Ya kawaida sana, kwani timu ya kawaida wewe uione?
Ukaida yake upo wapi?
Ingekuwa timu kweli singetaka 15 ingekimbia. Ingekuwa timu kweli singeta timu uwanjani.
Wanataka haki.
Wanacheza kayogo, sio haki hizi kayogo. Hizi kayogo ndugu yangu.
Kayogo ni nini dokta?
Kayogo ni mazingaombwe yasiyokuwa na mantiki. Ndio maana makayogo. Nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga tunawaambia kama mechi hii itaahirishwa tarehe 15 na sisi tarehe nyingine zaidi ya tarehe 15 na sisi hatuchezi.
Kwa mnatoa taarifa kwa umma na nyinyi.
Baza nitakuwa mtu wa kwanza. Ndio utaona sura ya Dr. Mohamed ikoje. Hizo shughuli nazijua vizuri sana. Ndio utaona sura ya Dr. Mohamed ikoje.
Lakini mmejiandaa kwa dabi.
Sisi tumejiandaa, wakija hata kesho, yani sio kesho.
Na mnaitaka dabi.
Sasa hivi saa 11 wakisema saa 1 jioni tucheze, sisi tuna timu uwanjani.
Ule moto hapa Kome, ule moto hapa Kome Zuzwa.
Wanagongwa asubuhi tu. Kuna wao kama wachezaji hao wanakimbia dabi.
Clement Mzize.
Wao wameshachungulia na kila wakichungulia wakimwona kibisa wala huyo. Kila wakimbilia wakimwona Hijazi huyo huyo. Hapa bao 5 hapa wazee tusicheze hii aibu. Kwa hiyo Yanga wanaogopa kucheza dabi ili wasitupe ubingwa kupitia mikononi mwao. Hicho tu. Ingekuwa tunacheza dabi alafu Simba anakuwa bingwa baada ya mechi nyingi, Yanga angecheza. Yanga anahofia anacheza dabi leo akinifunga Simba, atangaza ubingwa mbele yangu. Hicho tu pekee ndicho ambacho anachokiokopa. Haogopi kitu kingine. Haya mengine yote ni mazingaombwe. Yanga amechukua miaka 4 ya ligi kuu Tanzania bara, CEO Almas Kasongo, Steven Mguto ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi na viongozi wa TFF ndio hawa hawa. Iweje leo aseme ni wabaya? Iweje leo aseme ni wabaya? Maana yake ameshaona mwaka huu hawezi kuchukua ubingwa kwa njia yote ile, anagongwa tu.
Kama katika nimemsikia namnukuu mwalimu Yanga akisema kama yeye akipewa nafasi ya uchunguzi kuhusiana na hii sakata.
Apewe uchunguzi, amesomea wapi? Mwalimu Yanga afu kuwa serious bwana. Hivi
Wewe unacheka dokta.
hii dunia hii Tanzania uhuru umezidi aise. Yaani wewe mwalimu Yanga apewe uchunguzi wa nini?
Au mchunguzi kwenye hili sakata.
Akachunguza nini? Akachunguza nini yule?
Achunguze kwa nini dabi yaahirishwa.
Kasomea wapi? Kama kashinda kufundisha watoto shuleni wakaelewa masomo vizuri kwa taaluma ambayo aliyosomea baada ya kufeli form 4, ataweza kuwa mchunguzi mzuri kwa hii sakata?
Anasema anaweza.
Wewe acha wewe usifanye. Afu kaka investigation ni professional za watu.
Ana historia lakini anakwambia.
Kuna watu wana specialize mpaka wanakuwa ni ma professor kwa ajili ya investigation. Ni sensitive entity hiyo bro. Haiwezi kuguswa na watu ambao hawajielewi kama Mwalimu Yanga. Yaani Mwalimu Yanga akawa mchunguzi kwa sakata, afu ugundue nini?
Nataka agundue, amesema.
Ugundue dunia kubadilisha majira au?
Anataka agundue
Kugundua nini sasa? Dunia kubadilisha majira au?
kwamba bodi ile imeshindikizwa, kuna watu wameishindikiza bodi.
Hamna, hana mantiki na hana hoja na hana uwezo huo wa kuingia kwenye investigation process. Hana uwezo huo. Hata procedures za investigation hazijui. Mwalimu, watu wale ambao hawana weledi kama Mwalimu Yanga hawezi kuwaweka kwenye nchi. Ndio maana unaona leo watu wapo kazini wanakwenda kupigia kelele watu kazini pale. Ile NSSF inahudumia ni shirika la mafao ya taifa, inahudumia watu wastaafu na mafao yapo kazini. Leo kuna watu wamekwenda pale kupiga makelele, shughuli za kijamii zisiendelee. Maana yake ni ukosefu wa weledi. Kama Mwalimu Yanga alikuwa na elimu ya kutosha singeenda. Mimi Dr. Mohamed Hamisi unaona pale?
Wewe si mashabiki wa Simba bwana.
Umeniona pale?
Hujaonekana.
Sijaenda kwa sababu najielewa. Sisi kuna kupiga kelele kuna ofisi za umma za serikali. Niache watu waache kuhudumia umma, wanisikize mimi na kelele zangu. Maana yake naenda kufanya controversy kuna ofisi ambazo vitu ambavyo sio vya msingi. Unaona? Kwa hiyo kimsingi kwa wale hawana weledi. Mashabiki wa Yanga tushaambiwa ni hawa. Hawa wenye nini? Kwa hiyo cha msingi unatakiwa ujue. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba dabi ipo ya Kariakoo ipo tarehe 15.
Dabi.
In CEO voice kutokana na Kasongo alivyozungumza. Dabi ipo na sisi wana Simba tunajiandaa dabi na tarehe 15 ikiahirishwa na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuja tamko.
Nikushukuru sana.
Kila la heri.